Hiyo michuano ya Ngao ya Jamii inaendelea hapa mkoani Tanga, na hapa niko na mashabiki wa timu mbili. Mmoja yake imeibuka na ushindi hatua ya fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii, lakini mwingine ni anashuka kwa ajili ya Pevu dhidi ya Singida. Poa, kwema?
Kwema.
Naona una furaha baada ya ushindi wa jana.
Na furaha sana kutokana na jana. Kwa kweli angenifunga Feitoto ingeniuma vibaya sana.
Feitoto ndo ingekuuma.
Ingeniuma kutokana kutoka mtoto kinyago changu nilichokichonga mwenyewe. Ndio kinitishie kweli. Yaani mimi kwa leo mimi niko mechi ya kesho kutwa. Anifunge Kibudeni lakini sio Feitoto.
Kwa hiyo upo tayari ufungwe na Kibu Denis kwa maana hiyo upo tayari unaiombea Simba ifanye vizuri kwenye mchezo wa leo ili ukutane nao fainali.
Kibudeni si mkandaji. Naiombea Yanga leo, Simba leo ifanye vizuri ili nikutane nao tena Kwenye fainali.
Kwenye fainali. Ili Kibu akukande tena.
Anikande tena hamna shida. Ila sio Feitoto. Sio Feitoto.
Kwa hiyo ukifungwa na Kibu roho nyeupe.
Fresh kiroho safi lakini sio Feitoto. Au Bangala alete shida, sio Feitoto.
Kwa nini? Akikufunga Saido
Pia itaniuma.
Itakuuma kwa sababu
Itaniuma. Kula katoka kwangu.
Katoka kwako.
Katoka kwangu akinifunga itaniuma. Mimi nataka nifunge. Hata bora nifunge ambaye uko nje, lakini sio Saido, sio Feitoto, sio Bangala. Itaniuma shehe wangu. Itaniuma sana.
Lakini pia nipo na mnyama hapa ambaye ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mzee, kwanza heshima yako.
Hamna shida.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Hapana, mimi sio kinyonge. Hapa ni
Watu wanasema kwamba bwana, mechi yenu mnaonekana kama mnaikimbia mpaka muda huu mashabiki wa Simba.
Sisi shughuli yetu sio nje. Ndani ya pitch. Ndio utaona kizaazaa kinachofanyika leo. Ndani ya pitch shughuli yetu. Sio mbambamba nje nje, hatuhitaji hivyo vitu. Sisi ndani ya pitch tuna shughuli leo.
Kwa mpaka muda huu mashabiki wa Simba wanaonekana sio wengi sana katika viwanja hivi hapa katika eneo hili. Wa mashabiki umekuwa sio mkubwa kiasi hicho.
Mwitikio Simba kwa muda huu huwezi kuelewa. Sisi tunangoja muda muafaka ndio utajua kwamba kweli Simba wapo, ule muda wa kumtafuta bibi harusi yuko wapi. Tukamchukue mwari wetu. Sisi hatuna mbambamba nje ya uwanja.
Mara wanasema kwamba baada ya performance ya Yanga jana, ushindi wa Yanga kufuzu kwenda fainali ya jamii, mmeshtukia mchezo huo.
Hapana. Namhitaji Yanga. Namhitaji Yanga. Nimpige Singida nitulie, nimsubirie Yanga Jumapili. Nyoshe tu.
Kwa utabiri wako hasa ambao kwa jinsi ambavyo timu yako imejiandaa, unadhani kwa mechi ya leo ni kitu gani ambacho unakitarajia kutoka humo ndani?
Mimi ni mechi nasema kwangu mimi, japokuwa nasema watu wanasema mechi ngumu, lakini mimi Singida nangoja muda kwenda kukamilisha tu. Nakamilisha muda, nangoja muda ufike tu nikakamilisha. Nampiga 3 mpaka 4, tena akijichanganya hata 5. Akijichanganya hata 5 nampiga.
Simba bila Chama, tuliona Chama asipokuwepo kwenye timu yenu, timu yenu ilikuwa inapata wasiwasi mpaka mashabiki nao wanakuwa na wasiwasi. Kwa mechi ya leo hatakuwepo kwa sababu ya ile adhabu. Unadhani mechi itakuwaje?
Kwa Simba hii Chama hata kama akiwa hayupo. Sawa, mafundi wapo wa Yeriko. Umetulia pale, una shida. Mpenja ameutunga ni ukuta wa Yeriko. Ambao ukuta wa Yeriko huo utakuangusha ufanye kazi. Ndio utauona leo pale nyuma ukikaa ukuta wa Yeriko. Utatulia leo pale.
Singida wamemchukua Joash Onyango, lakini pia Beno David Kakolanya, pia Gadiel Michael yuko pale, Meddie Kagere yuko pale. Wachezaji wengi ambao wamepita kwenye klabu ya soka ya Simba na leo wanacheza na timu ambayo wanaijua nje ndani. Unadhani hii haiwezi kuwa changamoto kwenu kwenye mechi ya leo?
Tena wale ndio wanataka sana kwa sababu wale pale wasije wakasema oh, walikuwa Simba wameachia. Mimi pale wote wale hamna shida kwangu wale. Meddie Kagere mimi namuona kama vile kawaida, Onyango ndio maana nikamleta ukuta wa Yeriko kwa sababu nikamtoa yule pale. Kila nikicheki naona yule Nonga anapata tabu sana. Sana kwa pale nyuma anateseka sana. Akipotea yule babu basi yule babu yule Onyango yule Nonga anapata tabu kwenda kusahisha makosa. Lakini leo yule Nonga anaweza kastarehe na chati hapa nyuma kachati kwa sababu haya chukua simu sasa hivi ana pressure.
Anaingia na simu
Amepata na mwenzake ambaye anajua. Anachukua simu akachati. Ndio maana dogo sasa hivi atakata sana dogo. Alisalimu atakuwa bonge la kipa.
Nasikia mnamnunulia magazeti siku hizi.
Sasa hivi atasoma sasa akae na kusoma na pressure.
Magazeti.
Na kuambia tatu tutamuongezea mengi tu. Kwa sababu pale nyuma na ukuta wa Yeriko. Hakuna shida kaka. Yaani leo kwanza Singida nampiga, Jumapili sasa namtaka huyu ambaye usiku na Skudu Makadubelwa, sijui nani mtu dakika 5 yuko kule nje, dakika 5 katembea, yaani maana pale hamna kitu. Amekuja amekwisha habari yake yule. Huko kashamalizika huko.
Yaani sasa makapi ametoka huko ameshakwisha habari yake. Jana kidogo tu pale kaguswa na Kami na nani wa Kamiko James, tayari shughuli imekwisha. Sasa nahitaji siku hiyo pia apate nafuu apone. Awepo. Leo shughuli yake si ya mchezo, sababu mimi sikufichi Yanga kama Yanga. Kwa Yanga hii leo na jana naitamani hata sasa hivi hapa.
Hata sasa hivi wanasema Azam
Hata muda huu ratiba ichange. Nataka ratiba ichange. Singida ondoke nikabaki na Yanga hata sasa hivi hapa. Yaani Singida ambayo wewe nenda zako tu Dar es Salaam. Au cheza na Azam Jumapili. Na mtakata leo wakati mwingine hapo uwanjani hapo.
Wanasema wamewapiga wababe wenu ambao msimu uliopita waliwasumbua kwenye michuano ya ngao, kwenye michuano ya ligi kuu pamoja na FA.
Nashukuru kwa swali lako. Yeye amenipiga wasema mbabe wangu, sawa eh? Na yeye huyo anasema mbabe wangu kukampiga yeye, si ndio? Yeye mwisho wa ligi na Simba alikula ngapi?
2-0.
Alikula mbili ngapi? Tena kwa ile tano. Ana bahati sana babu mganga wake kapunguza magoli. Akwa tano kabisa kwa ziko wazi.
Ilikuwa anakula tano.
Mpiga bo posti karudi ile ngoma ya Bareke ile.
Anakusikia hapa bwana, ilikuwa ule tano naambiwa.
Ale tano nani? Yeye amefunga mara ngapi katika miaka minne?
Wajibu
Nasema hivi hujanielewa. Aseme miaka minne. Tunaongelea umesema mbabe wangu Azam juzi msimu uliopita, si ndio eh?
Azam alifungwa jana.
Tunaongelea msimu uliopita. Sawa eh? Mechi ya kwanza imetoka na draw. Lakini ya pili nikasema hapana. Hana timu kunisumbua huyu. Tena na bahati ya kwale tano. Tukaona huruma tukamja mbili tamtosha.
Kwenye miaka minne. Mechi zote uliocheza wewe umeshinda ngapi? Mimi nimeshinda ngapi?
Anakuuliza kuhusiana na msimu uliopita kwamba ulikuwa ule tano umepigwa mbili.
Mbili. Yeye mwaka uliopita amempiga ngapi? Ampigie hesabu yake.
Nasema hivi kama ongelea misimu iliyopita ina maana mimi bado babe wake nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo kama naongelea misimu iliyopita. Kwa hiyo mimi ni bado mbabe kwake. Nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Wanasema kwamba wao wana ile siri ya kubeba ngao ya jamii kwa sababu wamekufunga mara mbili mfululizo kwenye ngao ya jamii.
Ah, hii ngao haichukui. Safari hii ngao haichukui. Yaani nimeamua kujipanga kuanzia sasa hivi hapa na vikombe vinavyofuata. Yaani kuanzia ngao leo. Kesho tunachukua Jumapili.
Sikiliza.
Alafu na ligi kuu, ligi ya NBC nasomba safari hii. Sasa hivi hakuna kunisimamisha sasa hivi.
Yomba.
Nasomba vyote nakwambia. Sina pressure kaka.
Kwa usajili ufanya.
Ah, Fabrice Ngoma. Yule sio Fabrice Ngoma. Ngoma.
Fabrice
Fundi Ngoma. Alafu na kule kuna kumba kumba yule.
nani huyo?
Onana. Hii, hebu niache kuna mtoto karudi, mtoto Jose karudi.
Ndio nani?
Karudi mwenye Simba yake.
Wanasema kwamba Miquissone bwana amekuwa mnene, sijui mambo yamekuwaje, kiongo kimeshuka. Kwamba
Kibonge.
Mpira sio ubonge, mpira akili. Akili nyingi sana. Tuna tena kama mimi mwangalie leo Singida kipango. Anasema hivi, kama leo Singida kipango mwangalie vizuri anapotembea mtoto.
Bwana unakaribishwa kwenda kumwangalia Miquissone umuone.
Miquissone kwa mwili kama matofali. Mwili ule lakini sio uwanjani.
Mimi ninachomjibu ya pichi. Ndani ya picha mwangalie vizuri.
Karibisha.
Moja kwa moja tena aje tena pia ana tena hitaji kadi lake. Maana ngilio mimi nitamlipia. Wasiwasi. Kama hana mimi nitamlipia.
Pia tiketi. Yeye anaweza tiketi, unaweza kumlipia tiketi.
Kamlipie
Mimi nisema nitamlipia.
kwamba upo karibu, upo tayari kulipiwa tiketi.
Siko tayari kuingia ndani kuangalia timu ambayo kama
Ngao hii hapa Super Cup yumo? Muulize kuna Super Cup yumo? Timu 10 bora Afrika yumo? Mpe jibu kwanza.
Hilo swali
kaka mimi ya mwaka nilikuwa nafasi hapo na kuna mwaka ndo nakuja kwa kasi.
Sasa jibu kwa swali.
Nilikuwa niko nyuma. Ndo nakuja sasa hivi kwa kasi. Nikibeba.